Picha zilizonaswa na kamera za simu zilionyesha gari hili likitumbukia na kuzama polepole katika Bahari Hindi baada ya kuanguka kutoka kwenye feri hapo jana jioni. Mwanamke mwenye umri wa miaka 35 kwa jina Mariam Kigenda pamoja na mwanawe mwenye umri wa miaka 4 walikuwa ndani. Inahofiwa mtu na mwanawe wameangamia, kwani hadi kufikia sasa juhudi za uokoaji hazijaanza. Ghadhabu na hasira zimeshuhudiwa jamaa na marafiki wakishtumu vyombo vya usalama pamoja na usimamizi wa shirika la huduma za feri kwa kujikokota katika juhudi za uokoaji, hasa ikizingatiwa kuwa gari hilo lilizama aste aste baada ya kuanguka kwa nyuma kutoka kwenye feri.
Iliyoko hapa ndani ya hii maji. Mama ni rafiki yangu sana wa karibu, na mtoto kweli, na mtoto ni wa kila mtu, lakini ni masikitiko makubwa sana. Baada ya masaa 12, zaidi ya masaa 12, bado muangalia, mnaona mambo yalivyo.
Hata mahali our president he is, anafaa atufikirie.
Maswali wanayojiuliza ni kwa nini hata juhudi za kutafuta miili au hata kuopoa gari hilo hazijaanza takriban saa 24 tangu ajali kutokea hapo jana. Haya yote yanajiri wakati eneo hili limezingirwa na vikosi vya usalama vyenye tajriba ya hali ya juu katika upigaji mbizi. Kuna polisi wa ulinzi baharini au Coast Guard, mbali na kambi ya jeshi la wanamaji iliyopo hatua chache kutoka kivuko hiki cha feri.
Ya kwamba naona watu wa Kenya Navy wanapita na magari na mandege na vitu zao hapa na maboti wakifanya practice ya tarehe 20. We are still waiting. Tumekuwa na imani ya kwamba Musa atakuja, pia Musa hajafika. Nasikia Musa is one of the good divers that we have here. Pia Musa hajafika.
Ikiwa saa hii mwenzetu na ni mama ambaye sisi sote tunazaliwa na mama, hakuna kitu kizuri kama kuwa na mama. Mwenzetu aliye na mtoto ndani amelala pale ndani ya maji ya bahari. So mimi nashangaa mpaka saa hii, kuanzia jana saa 12 mpaka saa hii, hakika sioni ni haki na sioni haki yoyote inatendeka.
Hata hivyo, wakati wa kutayarisha ripoti hii, meneja mkurugenzi wa shirika la feri Bakari Goa alisema kuwa operesheni ya kutafuta miili hiyo itaanza wakati wowote, japo haijulikani ikiwa itazaa matunda leo. Hali hii ya kuhuzunisha, hata hivyo, inafaa kutoa mafunzo mengi kuhusiana na utumizi wa feri. Tobias Chanji, KTN News.
Naam, awali mwanahabari wetu Tobias Chanji alizungumza na baadhi ya wapiga mbizi wanaosaidia kwenye shughuli za kutafuta miili na wameelezea changamoto wanazokumbana nazo kutafuta miili ya walioangamia.
Tuanze na majina yako tafadhali, tuangalie kamera yetu. Tusonga kidogo. Kisha tuelezee majina yako na wewe kazi hii ya kupiga mbizi kwenye maji umeifanya kwa muda gani na labda uliitwa na nani?
Kazi hii ya kupiga mbizi ndani ya maji nimeifanya kwa muda wa kama miaka 11 kutoka nisomee kazi, na huwa tunafanya kazi ya kusaidiana na watu hapa feri na Kenya nzima. In case kama kuna incidents kama hii ambayo imetokea, watu tunasaidiana nao kufanya hii kazi. Sasa kufikia saa hizi hivi, challenge ambayo naweza kuelezea ambayo tuko nayo ni kulingana na maji vile unavyoyaona saa hizi. Haya maji kuna vile huwa inakuwa inabadilika. Kwa saa hizi unaona maji vile mvua imenyesha yameturn white. Na vile the way yameturn hivi kutakuwa na hard time ya kutafuta. Na kulingana na vile tulipewa ripoti kutokea jana, tulikuwa tumeambiwa kwamba tutapewa nafasi siku ya leo kusimamisha feri upande wa side upande hii, alafu ili tukafanye kazi yetu upande huu mwingine. Ndio maana yake tumekuja kusaidia nao watu kufanya hii shughuli. Yeah.
So mlielezewa labda mtaanza kazi hii kuanzia saa ngapi na mnafanya na ushirikiano na kina nani?
Kazi hii tumeambiwa tutaanza saa 4, ambapo naona masaa ndio tayari yamekaribia saa 3:11. So tulikuwa tumeambiwa kufikia saa 4 pressure ya Kenya Ferry itakuwa imepungua, watu watakuwa washafuka kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii, kutakuwa kushapungua watu. Kutakapopungua watu tutasimamishiwa feri ya upande hii itoke, tubaki na upande huu ndio tufanye kazi zetu. Hivi ninavyoongea tayari wenzangu ndio washafika na hao ndio tutakatufanya nao kazi saa hizi.
Au tunaozungumzia ni wanevi ama ni wale ni raia wa kawaida wa private?
Sisi tunajiita Kenya Rescue Diving.
Naam. Labda tuelezee kuhusiana na tajriba yenu ikiwa mshaifanya operesheni kama hii wakati wote na labda mliweza kuokoa watu japo labda walikufa ama ambao walikuwa hai.
Tushaokoa mara nyingi, kwa maana kuna wakati tuliokoa pirates watoto wa shule wakati walipozama, tukawaokoa. Pia Naivasha, ile helicopter ilipokuwa Naivasha ilipozama, ni sisi ambao tulienda kuriski wale watu. Mara nyingi tumesaidia watu sana hapa feri wanaoanguka ndani ya maji, tunawatoa, tunawapeleka hospitalini. Lakini problem ambayo tulionayo hapa, changamoto tulionayo, Hao wakubwa wetu wanatudanganya kwamba watatuajiri makazi na watuajiri kazi, lakini instance kama ishatokea ndio tuwatafutwa. Unaona? Na ile tumesomea hizo kazi, tuna vibali kila kitu. Tuambia oh, tutaajiriwa kazi poti, oh, mtaajiriwa kazi Navy, mtaajiriwa kazi upande huu, lakini huwa hatupewi kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa.
Hivyo tuseme mmekuwa mkichukuliwa tu wakati kumetokewa majanga.
Wakati incident imeshatokea hivi ndio tuwaitwa, bwana njooni mtusaidie. Ndio tuwaje tuwasaidia na watu tuwafanyie hiyo kazi. Tukishafanya hiyo kazi, hiyo story imeisha. Hamna tena jambo lingine ambalo utakayekutana na mtu akuelezee bwana, mlifanya kazi njooni mkafanya kazi mahali fulani. Huwa hatuna hiyo. Sasa sisi tumejisimamia wenyewe, watu wafanya kazi zetu si wenyewe.
Kikosi chenu mko ngapi? Sababu nimeona pia kina dada ambao wako na nyinyi katika kupiga mbizi.
Kikosi chetu tuko zaidi ya mtu 11. Kwa maana tuna madada wawili, alafu wengine tuko kama wanane. Sasa tuko wachache. Na wale wachache ambao tuko nao saizi ni wale ambao tuko na experience ya ndani ya maji. Sasa wale wachache tulionao, in case instance kama ikitokea, tutahitajika huku, wengine watahitajika kule, utapata wengine wanafanya kazi kwingine. So ya kuwa ni ngumu kujigawa katika zile kazi kipatikana, unaona? Lakini kwa saizi tuko kikosi zaidi ya mtu 11.
Mojawapo wa mambo ambayo ametaja mkurugenzi wa feri hiyo jana, amesema kuwa wamechelewesha sababu ya kukosa kwa vifaa. Labda kundi lenu hili lina vifaa?
Vifaa vipo, but vile vifaa kuna maintenance yake ambayo inatakana vikuwe vikitengenezwa, unaona? Sasa katika sisi ambao vifaa ambao tulionavyo vingi viko katika kazi. Kwa hiyo sisi tuna kazi nyingi, kuna kazi Uganda, kuna kazi Kenya, kuna kazi ya Kisumu, kuna kazi hapa port kwetu, wao tuna watu wanaenda kufanya ile kazi. Sasa zile vifaa, jambo kama hili linapopatikana, unakuta vile vifaa vyote hatuko navyo pale pa, lazima viende vikatafutwe vikaletwe ndio vikaanze kazi. Ndio tukafanya nazo kazi.
Shukrani, tukitakia kila laheri operation ikishaanza. Na hapa vile vile kuna diver mwingine ambayo pia namjua ambaye amehusika sana katika ile ndege ambayo ilizama katika eneo la Naivasha. Labda tuanze na majina yako na mmejitayarisha vipi katika operation hii ambayo natumai itaanza labda wakati wa saa 1 hivi.
Kwa jina ninaitwa Moses Sila, kwa jina nyingine naitwa Kalikali. Na tumeshajitayarisha kulingana na ile operation tuifanye, lakini kwa kuna changamoto kubwa sana ambayo tumetumiwa kwa siku nyingi. Unaona, mpaka sasa hii kulingana na operation imepatia matatizo. Kulingana na wenzetu ambao tuko nao, kuna makazi mengi ambayo yanatokea hapa, lakini sisi tunasaulika. Unaona, kulingana sijui upande wa kwetu hatuna wale viongozi ambao kutushika mikono kutoka kwenye makazi.
Hivyo nasema mmekuwa mkishughulika na hii lakini hakuna chochote cha kujivunia.
Hakuna chochote ambacho tunavunia mpaka dakika hii, tunaona tu ambako tunaenda tunapelekwa na upepo tu. Unaona, hatujapata mafanikio yote, hatujaona matunda yote ambao kwa sisi tufanya kazi, lakini matunda hakuna. Unaona, na hii kazi tumefanya kwa siku nyingi sana tangu Mtongwe Ferry kule Vozama mpaka dakika hii. Sisi ni timu ambayo tumejitolea, Kenya Rescue Team ambayo tumejitolea na majanga na tumeshafanya mengi sana kutoa watu ndani ya maji. Ikija kitokea sisi ndo tunaitwa, kitokea sisi ndo tunaitwa, hakuna grupu nyingine. Unaona, tumetolea kwa siku nyingi sana hii kazi.
Naam, mtazamaji, kwa sasa juhudi za kutafuta miili ya walioangamia kwenye mkasa huu wa feri zinaendelea. Mama na mtoto wake wa miaka 4 wanadaiwa kuwa kwenye gari hilo lililotumbukia baharini siku ya Jumapili. Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Tobias Chanji atufahamishe yanayojiri kwa sasa. Tobias Chanji, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Hebu tuarifu, je, wewe uko hapo kwenye kivukio hicho cha Likoni na iwapo uko hapo, je, juhudi za uokoaji zimeanza?
Si jambo kama ulivyosema ni sahihi, niko katika kivuko cha Likoni na ikiwa leo ndio siku ya tatu na ambapo kuwasaka miili hii na vile vile gari ambalo walitumbukia nao, operation ile imeanza tu dakika chache zilizopita, japo wanaojishughulisha katika operation hii ni wapiga mbizi wa kujitegemea wale ambao tulikuwa tumezungumza nao awali. Lakini baada ya kuzungumza nao na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili, kuna maswala kadhaa ambayo yamezuiliwa ambayo inabaki tu kila mtu akijiuliza. Kwa mfano shirika hili la Ferry, Kenya Ferry, kwa mfano hawana gari labda la ambulansi la kuwapeleka labda watu ambao watapata wataumia wakiwa maeneo hili kuwapeleka hospitali. Na vile vile hatujaweza kujua ikiwa kuna bima kwa wale raia ambao wanatumia feri ama haipo bima, sababu tumearifiwa kuwa wale wa Wapiga mbizi wa kujitegemea watalipwa binafsi na wale wahusika au ile familia ambayo imewapoteza wale watu wawili, wale ndio watahusika. Na vile vile katika uchunguzi wetu pia tumebaini kuwa wale walionusuriwa katika mkasa ama waliopoteza wapenzi wao katika mkasa wa Mtongwe Feri baada ya feri hiyo kutumbukia majini tarehe 29 Aprili mwaka 1994, hadi wa leo hakuna ambaye aliweza kulipwa. Hivyo ni masuala tu mengi ambayo yanazua mjadala. Wakati huo huo pia watumizi wa feri pia wanalaumiwa pakubwa, kwani kuna sheria ambazo zimewekwa, kwa mfano sheria ya kuzima gari lako pindi tu unapoingia kwenye feri ile, lakini ni sheria ambazo vile vile haziwezi kutekelezwa. Hivyo operesheni hii imeanza saa hizi. Naweza ona pia maafisa au wanajeshi wana maji tu wakizunguka, huku wale wapiga mbizi binafsi wakiwa tayari wamezama kwenye maji kuendelea kusaka miili hiyo miwili.
Wale tulioko maeneo ya karibu na chumba cha matangazo hapa, mwisho wetu ni hapo kwenye mstari huo wa njano. Tusisonge upande huo huko tafadhali, tusisonge upande wa mstari huo wa njano kwa usalama wetu.
Upande huu wangu mwingine pia kuna raia ambao tu wamejikusanyika hapa kuona vile labda juhudi hizi zitaendelea vipi, lakini kama unavyotazama labda upande wa feri ule upande wangu wa kushoto ni kuwa labda feri pia vile vile zimebadilisha mkondo, labda tu kupeana nafasi kwa zile mashua ndogo ambazo zinaendelea na kusaka.
Feri sasa hivi itashusha magari na si kwa salama.
Lakini kwa sasa wacha nizungumze na kiongozi wa wanabaharia tu, labda atueleze tu labda uhusiano wao pamoja na watumizi au mameneja wanaosimamia feri, na labda kukikuwa na mikasa kama hii labda ni masuala yapi ambayo yanastahili kufanywa. Karibu katika mahojiano yetu moja kwa moja. Tuanze na majina yako.
Naitwa Albert Adembesa. Mimi ni mwenyekiti wa Registered Seafarers Movement ambayo imesajiliwa, na kuna masuala kadha ambayo tunayakuta Kenya Ferries tunaweza kuwalaumu, na pia Kenya Maritime Authority pia nao wachukue majukumu mengine ambayo yanatakana yaangaziwe. Kwa mfano, Kenya Maritime Authority ndio Maritime Safety Rescue Coordination Center ambao hao ndio wanadili nayo mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya bahari katika mambo ya rescue na safety, hao ndio wanatakana wa implement na wafanyie mkazo na kuenforce vile zinavyotakana. Na Kenya tumeingia katika masuala ya SOLAS Convention. SOLAS Convention ambayo inamaanisha safety of life at sea. Safety of life at sea hino ni convention ambayo imegawanya vitengo kadha wa kadha, imegawanya mambo ya safety na security, na pia kulingana na hiyo iko na ISPS code. The ISPS code ambayo inashughulikana na mambo ya vyombo na mambo ya security ya vyombo vikiwa baharini, na pia kulingana na regulations ambazo Kenya imezidomesticate inajiita Merchant Shipping Security Regulation 2012.
Hivyo bila kunichanganya zaidi, labda tuzungumzie kuhusiana na feri, labda usalama upi ambao unafaa kuwekwa hapo kuhakikisha kuwa labda usalama wa raia wanaotumia feri umedhibitiwa na labda majanga kama haya hayatokei siku nyingine.
Kusema kweli majanga haya ama kulingana na zile tu, kuna wakati niliandikia Madam Karigithu akiwa bado ni PS, akiwa ni Director General Kenya Maritime Authority kuhusiana na yale matakwa ambayo yako katika mambo ya SOLAS Convention, na akajibu kulingana na hii barua ambayo niko nayo hapa, ikasemekana kwamba katika mambo ya security kwamba lazima wale security personnel wawe wameelimika kulingana na masuala ya STCW maritime nini mandatory. Na kulingana na mambo ya safety mandatory tunaona feri walitumaniwa circular kama hii na shirika zote zilitumaniwa ili waziweze kuimplement hivi, but tunaona feri wale ambao wako katika mauta ya security hata haelewi mambo ambayo katika hizi vitu vitano ambavyo vimeelezewa katika mambo haya.
Basi abiria upande ule ambapo tumesema mapema watu waondoke, narudia tena tangazo hilo,
So tunasema kwamba Kenya Ferries wako na makosa ambayo wanataka.
sije pata wale ambao wako ndani ya feri nao wakakuja wasimame mahali pale, kwa sababu nyinyi mmejazana mahali hapo, na utakuta watu wanazidi kuwa wengi katika maeneo hayo.
Nimekuwa na Kenya Ferries wakubwa kadhaa tukizungumzia mambo ya collaboration ama vile baharia anaweza collaborate nao ili waweze kulinda mambo haya.
Security, tafadhali, maeneo hayo, wale ambao wamesimama bado shughuli maeneo hayo waondoke, tumesema hivyo.
Hata ile janga ambalo lililotokea juzi, kama kweli wangekuwa ni marafiki wa mabaharia, basi hata mabaharia wangejitolea, manake ni jambo la pia ni riski kwa baharia, lakini anaweza kujitolea wakati kuna a good rapport, Kwamba kuna uhusiano mzuri, lakini kwa sababu hakuna uhusiano mzuri na Kenya Ferries, basi inamaanisha kwamba ya mambo yatapata mashida.
Utakuta hata wale ambao wanatoka ndani ya feri hivi sasa watakuja wakwamia pale pale.
Naam, bila shaka tumekupata na Wakenya wamekupata. Sababu ya muda tu, wacha tutakatiza kidogo, lakini baadaye pia tunarudi kurejea kwako utuelezee zaidi. Naam, kama ulivyosikia tu ni masuala kadhaa ambayo yanaendelea kuzuiliwa ama kuibuka tu kuhusiana na usalama wa feri na usalama wa watumizi wa feri.
Unapotoka ndani ya feri, zidi upande wako upande wa mkono wa kulia kwako mara tu unapotoka ndani ya feri hiyo, zidi upande wa mkono wa kulia kwako sasa tafadhali.
Awali pia tukizungumza na wale wapiga mbizi walikuwa pia wamezua mjadala mwingine kuwa wamekuwa wakiitwa tu ama wakitambuliwa tu na serikali wakati kuna majanga, ila hadi wa leo hawana ajira yote au zawadi yote ambao wanaweza kuwa wamepewa ama kujivunia kuwa wameweza kupewa kutokana na kazi ambayo wamekuwa wakifanya kwa muda. Kwako studio.
Naam, shukran sana Tobias Chanji. Bila shaka mtazamaji, tunatumai kwamba juhudi hizo zitaweza kufua dafu na pengine miili hiyo kuweza kupatikana. Tukisonga mbele kwenye taarifa nyingine ya